Sina maana kwamba mimi nalalamika, nataka niwafunue watu vichwa vyao waelewe nini kinachoendelea. Leo nafikiri kuna mechi waandishi habari kati ya Dar es Salaam Young Africans na nani na JKT. Jaribu kuangalia mechi ya mwisho Yanga alicheza lini na alicheza wapi? Iweje leo mtu aliyesafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa nyingine anacheza mechi ya papo kwa papo? Iweje mtu ambaye yuko nyumbani mechi zake na yule ambaye papo kwa papo anaanza papo kwa papo kuliko yeye ambaye yuko nyumbani? Sina maana kwamba nalalamika, ila nataka niwaambie hawa vizuruda, nataka niwaambie hawa semanile waache propaganda za kizamani, tukacheze nini mpira.
Kweli kweli watu wako mbona unawakatili kweli, hiyo picha hiyo kweli.
Sisi tumeathirika na video support mechi tatu. Aliyetokeza mwenyekiti wa bodi akasema tunahitaji kuandika barua moja, dhamira na nia kwenda kuandika barua kuona namna ambavyo maoni yetu kwamba kuna sehemu tunahitaji kwa nini fanyiwa marekebisho. Mimi leo ukiniuliza vipi video support, kwanza nawapongeza shirikisho, nawapongeza bodi ya ligi, wamefanya jambo kubwa kuja kupunguza malalamiko ambayo mashabiki wa soka tulikuwa tunafanyaje?
Unawapa marekebisho.
Lakini ukiniuliza mtazamo wako vipi, leo ningekutana na wahusika ningewaambia mmefanya jambo jema, isipokuwa kuna baadhi, kuna marekebisho yanafanyaje yanahitajika kurekebishwa.
Marekebisho yapi?
Moja, kurekebishwa, lazima tuwapongeze Azam, wao ndio wanafanya hiyo kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Lakini ukiniuliza nikutana na Azam, maoni yangu nawaambia waongeze kamera ili pembe zote nne kwenye tukio ziweze kupatikana. Hayo ndo maoni ambayo mimi ninaweza nikawapeleka kwa wahusika ili kuona malalamiko haya yanaondoka, pembe zote nne zile kamera zote zinapatikana, ili likitokea jambo kila yule mwamuzi anapokwenda kwenda kuangalia ajiridhishe kutokana na pembe zote zile nini ya tukio lilotokea. Lakini niwaombe sana mashabiki wa Simba, hakuna shabiki wa Simba asiyejua tuna takriban miaka 5 hatujapata ubingwa wa ligi ya NBC. Wamesapoti timu, tumepata point 9. Lakini bado niwakumbushe jambo moja, wana Simba wote duniani, mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari. Bado tunapaswa kuendelea kushikamana ili kuhakikisha tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Zairi shairi, wachezaji wa Simba ni kama nidhamu yao haiko sawa, mara tatu mfululizo kadi nyekundu.
Mtazamo wako siwezi kukataa, lakini mimi naamini hawakuwa na dhamira ya kupewa kadi nyekundu.
Mara tatu rekodi.
Nia na madhumuni ilikuwa kuipambania Simba kuona namna ambavyo anakwenda kupata nini matokeo. Kwa hiyo bado tuko pamoja na wachezaji wetu, bado tuendelea kuwapa sapoti wachezaji wetu, lakini bado tunasisitiza mwalimu Steven Barker ana haja na kila sababu ya kuendelea kuongea na wachezaji ili kuona namna ambavyo haya makosa kwa mara kwa mara tufanyaje yasirejee.
Yusufu Jamal Bakhresa kufungiwa dirisha la michezo mwaka mzima.
Mpira unaongozwa na kanuni, mpira unaongozwa,
Ngoja kuna swali na mimi nimuulize hapa afu tutamalizia na hilo.
sio kiongozi wa kwanza kufungiwa katika mpira.
Ngoja kuna swali namuuliza hapa afu tutamalizia na hilo.
Lakini nimesema muda si mrefu, sheria ni nini? Sina maana kwamba mimi nalalamika, nataka niwafunue watu vichwa vyao waelewe nini kinachoendelea. Leo nafikiri kuna mechi waandishi habari kati ya Dar es Salaam Young Africans na nani na JKT. Jaribu kuangalia mechi ya mwisho Yanga alicheza lini na alicheza wapi? Iweje leo mtu aliyesafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa nyingine anacheza mechi ya papo kwa papo? Iweje mtu ambaye yuko nyumbani mechi zake na yule ambaye papo kwa papo anaanza papo kwa papo kuliko yeye ambaye yuko nyumbani? Sina maana kwamba nalalamika, ila nataka niwaambie hawa vizuruda, nataka niwaambie hawa semanile Waache propaganda za kizamani, tukacheze nini? Mpira.
Kweli kweli watu wako mbona umewakatili kweli?
Sisi tumeathirika na video support mechi tatu.
Hiyo picha hiyo kweli.
Aliyetokeza mwenyekiti wa bodi akasema tunahitaji kuandika barua moja, dhamira na nia kwenda kuandika barua kuona namna ambavyo maoni yetu kwamba kuna sehemu tunahitaji kwamba nini fanyiwa marekebisho. Mimi leo ukiniuliza vipi video support, kwanza nawapongeza shirikisho, nawapongeza bodi ya ligi, wamefanya jambo kubwa kuja kupunguza malalamiko ambayo mashabiki wa soka tulikuwa tunafanyaje?
Unawapa marekebisho.
Lakini ukiniuliza mtazamo wako vipi, leo ningekutana na wahusika ningewaambia mmefanya jambo jema, isipokuwa kuna baadhi, kuna marekebisho yanafanyaje, yanahitajika kurekebishwa.
Marekebisho yapi?
Moja, kurekebishwa, lazima tuwapongeze Azam, wao ndio wanafanya hiyo kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Lakini ukiniuliza nikutana na Azam, maoni yangu nawaambia waongeze kamera ili pembe zote nne kwenye tukio ziweze kupatikana. Hayo ndo maoni ambayo mimi ninaweza nikawapeleka kwa wahusika ili kuona malalamiko haya yanaondoka, pembe zote nne zile kamera zote zinapatikana, ili likitokea jambo kila yule mwamuzi anapokwenda kwenda kuangalia ajiridhishe kutokana na pembe zote zile nani ya tukio lilotokea. Lakini niwaombe sana mashabiki wa Simba, hakuna shabiki wa Simba asiyejua tuna takriban miaka 5 tujapata ubingwa wa ligi ya NBC. Wamesupport timu, tumepata point 9. Lakini bado niwakumbushe jambo moja, wana Simba wote duniani, mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari. Bado tunapaswa kuendelea kushikamana ili kuhakikisha tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Dhahiri shairi wachezaji wa Simba ni kama nidhamu yao haiko sawa, mara tatu mfululizo kadi nyekundu,
Mtazamo wako siwezi kukataa, lakini mimi naamini hawakuwa na dhamira ya kupewa kadi nyekundu.
mara tatu rekodi.
Nia na madhumuni ilikuwa kuipambania Simba kuona namna ambavyo anakwenda kupata nini matokeo. Kwa hiyo bado tuko pamoja na wachezaji wetu, bado tuendelea kuwapa sapoti wachezaji wetu, lakini bado tunasisitiza mwalimu Steven Barker ana haja na kila sababu ya kuendelea kuongea na wachezaji ili kuona namna ambavyo haya makosa kwa mara kwa mara tufanyaje yasirejee.
KISUGU Jamal Bakhresa kufungiwa dirisha la mchezo mwaka mzima.
Mpira unaongozwa na kanuni, mpira unaongozwa,
Ngoja kuna swali na mimi nimuulize hapa afu tutamalizia na hilo.
sio kiongozi wa kwanza kufungiwa katika mpira wa...
Ngoja kuna swali namuuliza hapa afu tutamalizia na hilo.
Lakini nimesema muda si mrefu, sheria ni nini?